Mfumo ambao wameishi nao hivyo na wamelelewa katika mfumo huo. Sasa mimi nina mifumo yangu ambayo naitengeneza ili niende nayo kama Mungu anavyotaka. Na ndio maana mimi ukija kibiashara tunaongea biashara ya kama ni filamu ni filamu. Kama tunaongea biashara tamthilia ni tamthilia. Nitakwambia bwana, season moja nacheza kiasi hiki. Haijalishi kwamba kuna nimecheza sini ngapi, yani issue ni tunaumba ile hadithi.
Baada ya hapo ya mafanikio yako, wale wale ambao labda waliwahi kukubania na hawakuwahi kuja kwako waweze kuigiza japo kwenye movie yako moja,
Walikuja, yani sio kuja, yani wao ilifika hatua wakawa baadhi yao wakataka niigize katika sinema zao. Kwa hivyo hapa mkakati ninaotaka mimi ikaonekana kwamba yani kama nataka hela nyingi sana, kitu ambacho wao wenyewe awali walikifanya. Kwa hiyo ikawa inatengeneza sintofahamu. Lakini ni hali ya mapito tu unajua. Kwa hiyo muda mwingine wengine walikuwa wanajishtukia sema jamaa huyu kama atulipizia kisasi hivi sasa, lakini mimi sikuwa vile, ila tu mkataba wangu ndo nimeweka hivyo.
mikataba yako uliweka hivyo. Sasa kuna kitu ambacho umekitangaza kuja nacho Madebe, tarehe 11 kuna nini?
Tarehe 11 kuna conclusion ya Wali Wangu, hitimisho la Wali Wangu. Tarehe 11 mwezi huu wa 10 2021, Wali Wangu kutoka sehemu ya 9 na ya 10 tunamaliza pale. Baada ya hapo na watengenezea sasa back to back ili watu wapate elimu ndani ya burudani. Kwa hiyo naanza sasa kutoa elimu kamili. Unajua tulikuwa na wengi walilaumu kwamba filamu haziishi, umalizi. Sasa nimeenda kumaliza ile miendelezo yao, ili mradi sasa tuanze kupiga back to back single movies zianze kutoka sasa, kwa sababu single movie nazo, ila sasa tumemaliza Matusi, watu kipindi wanasubiri season 2 ya Matusi, tunamaliza Wali Wangu tarehe 11 2021 mwezi wa 10. Tukishamaliza Wali Wangu, baada ya hapo tunaleta sasa vitu vikali sasa back to back. Yeah.
Umekuwa ni moja kati ya msanii ambaye unaposti caption zako sometimes huwa zinanipa maswali mengi sana kwenye akaunti yako ya Instagram kuhusiana na vile vichwa ambavyo huwa unaviweka pale. Tarehe 5, siku 5 zilizopita uliposti picha yako ukaandika kwamba nimepoteza ninachodaiwa. Hii ni moja kati ya kitu ambacho ulikiposti, lakini pia kuna nyingine ilikuwa ni siku 5 hizo hizo zilizopita uliposti nyingine ukasema mwaga kinachomwagika, lakini ukaposti nyingine ukaandika eti ni posti picha za maigizo. Hizi huwa zina maana gani hizi tatu ambazo nimekutajia?
Mwaga kinachomwagika, yani maana yangu ilikuwa kwamba najaribu kuwaelekeza watu kama ulicho nacho ndio unatakiwa ukionesha. Umeelewa sijui? Usilazimishe kitu ambacho huna, unatakiwa ukionesha. Watu wengi sana walikuja DM wakataka kujua kwa nini nimesema mwaga kinachomwagika. Ndio nikaja kusema tena kwamba eti wanasema ni posti maigizo. Unajua yani kwamba yani watu wanataka nianze kuhudhuria katika migahawa mikali, nipige picha ndio wanaona kwamba status yangu itakaa sawa. Kumbe hapana, mimi naishi na watu wa kawaida sana. Unajua hata kama ukiwa tajiri uwe kiburi uwe namna gani, mwisho wa siku watakao kuokota ni watu wa kawaida sana. Utazikwa na watu wa kawaida sana. Wewe wakimbie ufanyaje, mwisho wa siku azimio lako linategemea watu wa kawaida sana. Tajiri bilionea ili aendelee kumudu bilionea wake anategemea watu wa kawaida sana. Kwa hiyo mimi naishi na watu wa kawaida sana. Kwa hiyo kuleta maigizo sasa katika uhalisia ndio kitu ambacho siwezi. Ndio maana nikasema mimi siwezi kuposti maigizo. Yaani mimi na mwaga kinacho mwagika.
Labda watu wanakuona Madebe ni mkubwa sana, lakini hawaoni ukubwa huo kwenye maisha yako ya kawaida ambavyo unaishi, kutokana ni msanii ambaye umetengeneza fedha nyingi kutokana na movie ambazo zimepita hapo nyuma, ambazo ni movie ambazo zilihiti karibia kote Afrika Mashariki, sio Tanzania tu. Watu walitaka kuona labda Madebe, majumba makali, magari makali hivi nini, na ndio maana pia labda wanataka Madebe uishi humo kama wanavyoishi mastaa wengine.
Sasa hatutakiwi wote tuwe sawa. Kwa hiyo mtu akitaka maisha hayo inatakiwa mtafute star ambaye anaishi katika maisha hayo. Mimi napenda kuishi maisha haya kwa sababu mimi mtaani kwetu nazika. Mimi nishahudhuria na marafiki zangu, nimeenda kwa wasanii wakubwa, tunaambia hapa kuna msiba. Unajua sisi content, siwezi kwenda katika msiba huo. Wana hela. Unajua hivyo. Sasa mimi kwangu mimi ikawa kama imeniumiza mimi yani, umeelewa? Kama hivyo ameniita, nimefika kwake, afa ananiambia hapo bwana kuna mtu kafa nyumba ya pili kutoka kwake. Kwamba kuna msiba, nakwambia hawezi kujitokeza msiba, wana hela. Kwa sababu ile tayari sasa ile unajitengenezea mazingira mabaya sana. Unajua tunapita humu. Usipotengeneza mazingira mazuri, mwisho wa siku utaishi katika wakati mgumu sana. Kwa hiyo mimi pale nikajifunza kitu kwamba Sasa huyu bwana hana kitu, yani anaigiza igiza tu katika mitandao yake, ukitazama yuko vizuri, lakini hana chochote. Ila tu ili aende katika msiba unaotokea jirani kwake, katika shughuli, lazima wale watu wawe na hela. Siku likimkuta tatizo mundani, watu nao watajiuliza, kwa sababu kuna issue moja mimi nimeshawahi kuiona. Kuna tajiri mmoja alikuwa anaishi sehemu, akawa Uswahilini, alijenga Uswahilini, yani alijenga nyumba nzuri nini, uzio. Ikawa nyumba za Uswahilini ikitokea tatizo la msiba, yeye anaenda pale, nini changamoto, anaambia bwana hapa tuna changamoto ya pipa, anapeleka pipa, anaondoka zake. Ikitokea yeye anapeleka pipa, ikitokea msiba anapeleka pipa lake, jioni analifuata, anaondoka na zake. Kwa hiyo siku alipofiwa yeye na mwanawe, majirani, kila jirani alileta pipa alafu akaondoka. Kwa hiyo akawa yamejaa mapipa pale. Umeelewa sijui? Kwa sababu watu wanakurudishia unachokifanya. Kwa hiyo kila mtu alikuja anaona huyu bwana wema wake ni mapipa tu. Kwa hiyo akajaa mapipa kibao. Sasa hii nayo itufunze, umeelewa? Mimi mtaani kwangu limetokea tatizo, mtu amekufa, tunashiriki katika mazishi. Baada ya hapo, unajua wewe huwezi kuwa maarufu mtaani kwenu, uongo. Wewe umezaliwa hapo, umekulia hapo, utakuwaje maarufu? Wewe utakuwa na watu. Wewe maarufu kutoka hapo kwenda mkoa mwingine, pale wewe ndo maarufu, tengeneza figa zako. Mimi bwana gharama zangu hizi hizi uweze kuache mtaani kwako. Sasa mimi sipendi kuishi hayo katika hayo maigizo. Mimi natengeneza sinema za watu wa kawaida sana, watu wapate elimu ndani ya burudani, nifundishe wa Tanzania. Ikifika wakati ukiona hizo, ujue ni biashara hiyo ambayo nyingine naitengeneza. Kwa hiyo mimi naishi kutokana na nilichokiona kinaenda si sawa.
Hii ulikuwa unajaribu kuwaelekeza wasanii wa wenzako labda wafate maisha halisia, sio vile maisha ambao wanataka kuishi ya kifahari, kumbe hakuna kitu.
Ndio lengo langu hilo, kwamba kuna muda inabidi tuishi katika uhalisia. Usitudanganye sana mpaka katika posti zako unatudanganya, kwenye filamu unatudanganya. Bado halisi maisha yako halisia loko. Unakwama, tutashindwa kusaidia. Ukitaka kujua kwamba wasanii asilimia kubwa wana maisha ya kawaida, subiri wakiumwa. Umeelewa? Kwa sababu hawajitokezi mitaani kwao, ndio wanajitokeza katika media kuomba misaada. Wanaowaomba ni watu wa kawaida sana. Watu wa kawaida wanachangisha kuchangia wewe kwa sababu unawaonesha ufahari. Kwa hiyo inawezekana kuna watu wanakuchangia kwa sababu yani wanaona wewe unatuigizia, kwa sababu wewe unatuonesha unazo, uko vizuri, nini, una hela mkamuo. Sasa unaomba msaada, unatuomba sisi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana kabisa hakiwezekani. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wasanii wenzangu, haya ni maisha ndo yale yale. Ufanyaje, tutakuzika watu wa kawaida. Watu wa kawaida ndio wanabeba jeneza, wanakutia wewe ndani. Talanta yako ibakishe talanta yako. Unapoona pana kuna maslahi mtaani, kuna msiba, jaribu kuhudhuria. Watu ongea nao vizuri. Mtaani kuna changamoto na wewe shiriki. Jaribu yani hivyo mtaani kwako kidogo wakuzoea. Haya mambo ya hela hela eti wewe kwenye msiba na hela, watu wa bargain waje waandikishana naye bwana, nyumba ya pili kuna msiba hapa, bei gani kuhudhuria? Hii nayo ni mbaya. Yani hata kwa Mungu haipendezi. Kwa hiyo wasanii wenzangu nao kidogo tujaribu ku maintain. Msiba sio show. Msiba ni tukio ambalo halina kadi, unaenda ukiona turubai. Sasa mkitengeneza haya mazingira kidogo yanatuweka sehemu mbaya. Kwa hiyo wewe mwaga kinachomwagika.
Mwaga kinachomwagika. Lakini kuna caption nyingine uliandika kwamba nimepoteza ninachodaiwa. Unadaiwa kitu gani ndugu yangu afu kimepotea na hicho unachodaiwa?
Yani issue ndio hiyo hiyo tu. Kwa sababu wengi sana walikuwa wanasema kwamba inatakiwa, kama wewe hapo umesema inatakiwa niwe na magari makubwa nini. Kwa hiyo wengi ndio walikuwa wanachokidai. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nikahisi nimepoteza kile ninachodaiwa. Kwa hiyo siwezi kukiona tena. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia kwamba siwezi kukiona tena. Huyu ndo mimi unayeniona. Lakini hivi vitu vingine huwezi kuviona. Kwa hiyo nilipoteza kile ninachodaiwa.
Haya, Madebe, wewe ni mmoja pia kati ya mtu ambaye mara nyingi nikipiga story na wewe kuhusiana na mambo yako ya mahusiano yako, nasikia bwana sasa hivi wake kidogo wanaongezeka.
Wanaongezeka vipi?
Ulioa mwingine
Hapana, maneno tu hayo. Watu wameumbwa na kusema.
wanakusingizia.
Wanasingizia.
Maisha ya Chanuo vipi sasa hivi baada ya kuwa naye kama mke wako?
Mungu anasaidia, tuko vizuri, ana shida. Maisha yanaendelea, familia zinasonga. Tunajenga waraka wa maisha, uzeeni tutaishije? Tuko fresh kabisa.
Chanuo ni mke wangapi kwako?
Ni mke wangu.
Wangapi?
Ni mke wangu wangapi vipi? Ni mke wangu.
Sasa kuna mwingine ambaye alitangulia?
Wewe umejuaje kama alitangulia? Ulimuona?
Mimi bwana ni mmoja kati ya mtu ambaye nakufuatilia sana.
Ulimuona aliyetangulia anaitwa nani? Mke wangu Chanuo. Kwa hiyo nikitaka kuoa nitaoa wengine, kama ikitokea nataka nioe mwingine. Mimi ni Muislamu shehe.
Kwa hiyo Chanuo yuko peke yake.
Chanuo yupo. Hata kama akiwa na wenzake itafika hatua tutajua tu.
Kwani Madebe ana watoto wangapi?
Kwa sasa hivi watoto wanne.
Watoto wanne.
Mtoto mdogo anaitwa Boss.
Bosi ndio huyo wa Chanuo ama
Anaitwa Boss.
wengine nao mama zake wapo na wote wako kwenye ndoa.
Wapo.
Kwa hiyo ushatimiza zile nguzo za Kiislamu zile wanne.
Hapana, wengine wapo kwenye ndoa. Wana ndoa zao kwa zingine. Kwa hiyo kuna mambo mengine juu ya kidini zaidi. Ukiyazungumza zungumza unaweza ukakosea ukatengeneza tension ya watu wengine ikawa tatizo kidogo. Kwa hiyo amini kwamba mtoto wa mwanangu mdogo anaitwa Boss. Mimi bado kijana sana na bado damu inachemka. Na bado na fursa kwa mujibu wa imani yangu ya kuoa. Yeah.
Chanuo ni msanii pia wa movie. Labda wewe ni mume wake. Nafasi akipata kwenda kuigiza kwenye movie nyingine, wewe ruhusa yako kwake ipo vipi?
Yeye anaenda kufanya hiyo, si kipaji, mtu hawezi kumkataza kipaji chake. Anaenda kufanya, ruksa ipo vizuri tu na anafanya.
Au huna zile za kumbania labda mke wangu hamna hivi?
Sana mbania nini wakati anaenda kufanya kazi? Kwani anaenda kufanya ugoni? Anaenda kufanya kazi ya uigizaji, anaenda kutambulisha uwezo wake kwenye maigizo. Unambania nini? Kwani sisi tunafanya sinema na wake za watu? Yaani mimi kwa nini nimzuie mke wangu eti asiende kufanya sinema? Mbona haipo hiyo? Mimi nafanya sinema, kwani wewe wote wake zangu si wake za watu nafanya nao sinema? Kwa hiyo mke wangu anaenda kufanya.
Hakuna movie ambayo umefikiria labda kuita Nandagala, sababu ni neno ambalo unalitumia sana, Nandagala Nandagala.
Karibuni sana Nandagala. Kuna mambo mengi sana atakuja. Kwa hiyo sasa hivi watu watulie sana, lakini Nandagala kijijini kwetu kuna mengi sana ya kufundisha kuhusiana, kwa sababu unajua Nandagala kwanza tuna madini kwetu. Sisi tuna madini ya dhahabu, tuna madini ya chenjikala. Unajua hiyo Nandagala ilivyokuwa vizuri, tuko vizuri.
Na anachimbwa huko.
Yanachimbwa huko Nachingwea. Siku moja fanyeni kwanza ziara, hata kushtukiza kuja kwetu muone manufaa ya Ruangwa.
Wewe ndio inabidi tupeleke.
Karibuni sana Ruangwa. Bado itafika hatua nitaita watu wote watakuja Ruangwa, Lindi, kijiji cha Nandagala. Tuko pale. Kwa hiyo ukipita Nanganga, ukifika Michenga, Nangumbu, Mnacho, ukipita Chimbila A, Chimbila B, unafika Nandagala. Baada hapo unaendelea kwa Mpumbe, Mkoe, na sehemu nyingine huko Kitandi mpaka Ruangwa mjini sasa.
Tegemea kumuona Madebe siku moja akiigiza movie ambayo mle ndani kutakuwa na maneno ya Kiingereza.
Tegemeeni. Tegemeeni, mimi sijafeli vyote, hapana. Kila kitu ni target. Mimi sio Kiingereza tu, yani hata Kifaransa. Mambo ya bonjour, comment ça va? Ça va bien. Qu'est-ce que vous êtes dit à l'école? Mimi lugha zote. Mimi niko vizuri kwenye lugha. Kwa hiyo
Huoni kama ukifanya hivyo watu wataona kwamba kumbe amekuja sasa huko tulikotaka sasa, maana tulikuwa alikuwa na idea na tukimbia kimbia Kiswahili kingi, sasa amekuja sasa. Ule usungu ulikuwa unasema sijui yes no yes no, ndio si nini.
mimi nitawapiga bato tu, watu watulie. Wasiwe na wasiwasi. Yatakaa sawa tu. Tuombe Mungu inshallah.
Bwana, tumepiga stori nyingi sana na Madebe. Sasa waahidi basi mashabiki wako tarehe 11 hiyo, lakini pia na muendelezo wa kazi zako zingine, kwa sababu kumeona kuna ukimya fulani ambao umepita hapa katikati.
Mimi niwaambie tu mashabiki zangu, wadau wangu ni kwamba tarehe 11 mwezi wa 10 2021 tunamaliza sasa wali wangu. Tunafunika kombe, mwanadamu aje kulifunua. Kwa hiyo baada ya hapo watu wapite katika peji zangu, taarifa zingine zitakwenda huko katika peji yangu Instagram, Facebook, na vile vile nichukue fursa hii kuwashukuru watu wangu wa Facebook kwa kufikia followers milioni 1. Manake hii ni namna gani mnaheshimu ninachokifanya mpaka mnatoleana taarifa kupitia Facebook page yangu ya Madebe Lidai. Kwa hiyo niwaambie tu wale wa matusi tushamaliza. Msimu wa kwanza tushamaliza wa matusi. Kwa hiyo ukiingia YouTube Madebe Lidai utaona pale matusi yote kutoka 1 mpaka 13. Wali wangu kutoka 1 mpaka 7 mpaka 8. Kwa sasa hivi tarehe 11 tunakwenda 9 na 10 tunakuwa tumemaliza. Kwa hiyo nawapenda sana ndugu zangu, niseme tu kumwaga ndani raha sana, tatizo lipo kwenye kudeki.
Tatizo kwenye kudeki. Hatari sana. Hayo ndiyo maneno ya Nabii Mswahili. Tumetoka kuzungumza naye hapa Madebe Lidai, na hayo ndiyo aliyoyaongea. Unaweza ukaacha komenti yako hapo kuhusiana na stori zote ambazo tumepiga, tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.